A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali mali zenu na amali zenu insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Hii aya ni aya ya tatu ambayo kwamba inathibitisha kuwapenda nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inathibitisha kuwapenda Ahlul Bait. Anasema Mwenyezi Mungu, qul la as'alukum, yani sema ewe Mtume, la as'alukum. Huenda kuna mtu ambaye kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika sababu nuzul kuna baadhi ya maansari walitaka kujumuisha mali ili wampatie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama zawadi ya tablighi yake na kufikisha Uislamu. Ndo aya hii ikashuka ikisema, qul la as'alukum, sema la as'alukum, siwaulizi, alaihi, kwa hii tablighi ambayo kwamba nimefanya miaka 23, yani kwa hii ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishieni, siwaulizi chochote. La as'alukum alaihi ajra, siwaulizi chochote wala siwaulizi ujira, illa almawaddata, yani ninachowaulizeni mimi, illa almawaddata, ninachowaulizeni mimi ni mawadda fil qurba, yani ni kuwapenda karaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ni kuwapenda karaba zangu, yani karaba ni watu wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya hii ni kwamba hatuulizi ujira, bali anatuuliza kuwapenda nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hii inapatikana katika sura Shura aya ya 23. Katika kuendelea ni kwamba aya hii imepokewa katika njia mbalimbali, lakini madhumuni ni moja. Imepokewa kuwa kutoka kwa Ibn Abbas qal, Ibn Abbas anasema lamma nazalat hadhihi alaya, yani wakati ambapo kwamba aya hii ilipoteremka na iliposhuka, qalu, yani masahaba wakawa ni mwenye kumuuliza mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume, man qarabatuka, ni nani hawa makaraba zako, yani watu wako wa karibu ambao kwamba inafaa tuwakirimu na tuwapende, au inawajibika tuwapende kwa lugha nyingine. Maana anasema man qarabatuka haula, ni nani hao makaraba zako, alladhina, ambao kwamba wajabat alaina mawaddatuhum, ambao kwamba imewajibika sisi kuwapenda. Sasa inamaanisha kwamba kuwapenda hawa ni wajibu. Yani mathalan saizi tuseme umchukie Bibi Fatima Zahra, utakutana na mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saizi useme umchukie Mama Ali, utakutana na mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme umchukie Mama Hassan, utakutana na mtume wako. Uchukie Mama Hussein, utakutana na mtume. Kwa ajili ni kitu, ni amri ambayo kwamba ni wajibu sisi kuwapenda hawa. Sasa akaulizwa Mtume, ni nani hawa ambao kwamba inafaa sisi kuwapenda? Maana hapa pia katika kuongeza ni kwamba tunaweza jiuliza maswali mawili. Karaba, je, ina maana ya am? Yani karaba ina maana ya jumla, yani inajumlisha watu wote wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na wake zake na nani na nani na wengine, au peke yake hawa watu watano? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu akasema, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Aliyun, wa kwanza ambaye kwamba ni karaba yangu ambaye kwamba wako katika aya hii ni Ali. Wa kwanza ni Ali wa Fatima na Bibi Fatima Zahra na wa abnahuma, na watoto wake wawili. Hii hadith Imekuja kwa sigha, yani imekuja kwa lafdhi ya abnahuma. Lakini sasa kuna hadithi nyingine ambayo kwamba imekuja na lafdhi nyingine, tutasoma tu kwa haraka. Imepokewa kutoka kwa kitabu cha Musnad ya Ahmad ibn Hanbal, anasema annahu lamma nazalat hadhihi alaya, pindi iliposhuka aya hii, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Qala as-sahaba, masahaba walisema ya Rasulallah, man qarabatuk, ni nani hawa makaraba zako wa karibu? Alladhina wajabat mawaddatuhum, wale ambao kama imewajibika kuwapenda. Qala Aliyun wa Fatima wa waladaha, yani Ali na Fatima na wawaladaha, yani watoto wake wawili. Kwa hivyo hii hadithi ya pili imekuja kwa sigha au imekuja kwa lafdhi ya waladaha. Ama ya kwanza imekuja na lafdhi ya abnahuma. Kwa hivyo hiyo ndo tofauti, lakini madhmun ni ile ile moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanataka tuwapende Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke karibu na hawa waja wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.